Well, my people, JP bwana ilikuwa ni hatari. And hapa bwana nimewaletea kuna baadhi ya mastaa wali change outfit zao, walikuwa na outfit mbili mbili, wengine mpaka tatu. Sasa hapa nimekuletea ni kwanza tuanze na Nandy. Nandy bwana, hii ndio ilikuwa outfit yake ya kwanza, yeye kama matron wa Priscilla alivaa purple. And ya next one tuko na Lavish huyu hapa. Hii ndio ilikuwa outfit yake ya kwanza. Cause alikuwa katika one of the bridesmaids, na hiyo ndio ilikuwa color ya bridesmaids. Kwa hiyo kwanza alivaa hii hapa outfit, ni nzuri sana, si mnaiona? Yani ni hatari. Huyu dada bwana anajua kuvaa, na yeye mwenyewe mzuri. Okay, then akaja kuvaa hii hapa black and gold outfit yake ya pili. Then hii ndio ya tatu bwana, the gold is golding. Yani nguo bwana ina shine vibaya mno, yani iko full gold, si mnaona wenyewe. Yani kapendeza huyu dada bwana, anavaa na anajua kupendeza, na watu sasa hivi wanampenda sana kwa ajili ya outfit zake, ni nzuri kweli kweli. Yani yuko level za ki international naweza nikasema hivyo. Na hairstyle pia amebadilisha, so ile ambayo ametengeneza kule kama bridesmaid, hapa hairstyle kaibadilisha, accessories zake za gold, yani yuko full gold, si mnamwona mwenyewe na alivyo ni mzuri, mashallah. Haya guys, let's move on to another celebrity. Hapa tuko na Irene Uwoya. Irene Uwoya kwanza alivaa hii nguo ya ni yellow, hii ni golden yellow, kama yellow. Then akaja kuvaa black. Sasa hii ndo mimi sasa nimeipenda, ile nyingine bwana iko too much, but this one imemkaa vizuri na kapendeza sana, yani mpaka anaonekana kakaa very very cute. Well, my people, hapa tuko na Lulu Diva. Hii ndio ilikuwa outfit yake ya kwanza, ilikuwa ni full black na ilikuwa ni nzuri. And then akaja kuvaa hiyo hapo, mnaiona eh? Hey, hii ni black imechanganyika na gold, yani sijui ni silver hiyo nyingine. Lulu Diva anajua kupendeza. Hii nguo bwana ni tamu sana. Nyinyi mnaionaje eh? Najua hapo yani, hey, sijui hata niongee kabila gani. Then akaja kuvaa hii hapa last look. Sijaipata ile clear video, lakini hapa si mnaiona ni gold fulani hivi, sijui ni yellow ule, sijui ni mwezi nyuma pale, lakini katisha sana, kaua nguo ilikuwa bomba sana. Okay, hapa tuko na Fatma, dada wa bwana harusi. Hii ndo alikuwa outfit yake ya kwanza, gold nzuri, ina shine sana, and hii ndo ilikuwa outfit yake ya pili. Kwa hiyo bwana, yeye gold kaivaa kivyake and black kaivaa kivyake. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema nimeipenda ile ya kwanza, ile gold ile ndio ilikuwa hatari sana. Okay, hapa tuna mrembo wetu Zuchu. Zuchu bwana amesifiwa sana, yaani katika namba moja watu ambao wamechukua kura, wamempa kura nyingi, Zuchu kapewa kura nyingi sana kwa huu muonekano wake. Hii ndio ilikuwa outfit yake ya kwanza na hii ilikuwa outfit yake ya pili. Iko ni nzuri, lakini sio nzuri sana kama ile ya kwanza. Ile ya kwanza ameua sana. Kila mtu anamsifia Zuchu Zuchu, yani Zuchu kashika number one on trending kwa dress yake.
Her dress was
Everything was full of drama, yani ilikuwa mind blowing. And umbea jamani, imekuwaje? Kimetokea nini yeye na Diamond? Mbona wako mbali mbali? Kimetokea nini Zuchu? Ila tusiwa judge sana, ndio wako hivyo, like they always like that, they fight, they get back together. Hatujui kitu gani kimejificha huko nyuma ya pazia. Haya, tuendelee na fashion, tuache umbea. Haya, huyu hapo mwanadada jamani, hii ndio ilikuwa dress yake ya kwanza. Jacinta amependeza sana. And look at this guys, look at this, this is so mind blowing. Nimeipenda hii dress yake, ni nzuri sana. Yani iko full detailed. Hey. She's looking very very beautiful. You know guys, kuna other dresses ziko very unique. Yani ukiona hii unasema hii nimeiona, sijawahi kuiona sehemu. Yani details zake ziko unique, hazijawahi kuwa like haziko common kama vile watu wanaweka beads nini. Hii sio common hii, sijui kaeka vidude gani hapo kwenye kifua hapo, sijui kaeka kitu gani. Ingekuwa beads ingekuwa common, lakini hii iko very very unique. Okay, tuko na mrembo I am Sishikiki na hashikiki kweli. Hii ndio ilikuwa first outfit yake, ni nzuri sana, black and ina flowers za gold, ina leaves za gold hapo. Halafu akaja kuvaa hii hapa second outfit. She's looking gorgeous as always. Kibodi fulani hivi cha kupimishia nguo kama ile midoli ile unaikuta Kariakoo ya nguo zimetundikwa, basi ndio mwili wa I am Sishikiki. Mimi nampenda sana huyu dada jamani. Yaani ana kama mwili fulani amazing sana. Okay, let's move forward to another one. Hapa tuko na Zailisa. Zailisa, I'm not sure kama hii outfit ya pili aliingia nayo ukumbini au vipi. Hii ndio ilikuwa ya kwanza, ndo aliingia nayo ukumbini na ni nzuri sana. And hii ni outfit ya pili and I'm not sure kama jana ndo alikuwa nayo au vipi. Lakini according to her anasema hiyo black hiyo si uzi, hizo ni waya. Iko very detailed, iko very very nice and pia iko very unique. Designers wa Tanzania wanajua, yani wanajua na wanajua tena, wapewe maua yao sana. Wanaheshimisha sana wasanii kwa sababu embu angalia JP 2025 mastaa wa TZ walivyopendeza kushinda hata wa Nigeria. Okay, this is Kajala. Kajala hii ndio ilikuwa outfit yake ya kwanza, ni nzuri sana, nimeipenda mimi. And hapa hatuna clear video, hapa alikuwa zake iko na Woya, alikuwa na Nifa. Hii ndio outfit yake nyingine, iko full gold na yenyewe ni nzuri sana. Ukiona tu hapa unaiona kama hii dress ni mashallah, ama nyinyi mnasemaje? Na yuko na Wolper yule pale pembeni. Well guys, huyu dada nimemweka tu hapa, yani nimempenda tu huyu dada mimi, nguo yake nimeipenda sana zaidi ya sana yani. Okay guys, msisahau kusubscribe, like and comment for more amazing video. But this lady aliua sana sana sana.